CCM oye!
Pinda ambaye kauli yake ni utawala bora ameitoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati akirejesha fomu ya kuomba ridhaa ya chama kumteua kugombea urais. Endapo atachaguliwa kuwa rais, serikali yake itazingatia kukuza sekta ya kilimo nchini ambayo ni uti wa mgongo wa taifa.
Na msisitizo ni viwanda vya usindikaji wa mazao ambayo yanatokana na wakulima, wafugaji na wavuvi. Ndio msingi wake mkubwa. Kichocheo hicho ndio kitakachotupeleka mbele zaidi.
Iwapo katiba inayopendekezwa itapita, serikali ya Pinda ndani ya miaka 5 ya kwanza itahakikisha chombo kinachopambana na rushwa kinapatiwa mamlaka zaidi ya kudhibiti watoa na wala rushwa kwa mujibu wa sheria zitakazowekwa.
Maana hili jambo la rushwa, ili utawala bora, lazima kwa kweli tupambane nalo sana. Mnalikuta sana kwenye mikataba huko, kwenye nini, lazima liwe na meno na kuona vizuri zaidi. Pengine iko haja ya kukitazama upya, tukijengea uwezo na ikibidi kukipa uhuru zaidi wa namna ya kuendesha mambo yake. Sasa watu wanaogopa sana hili. Lakini usiogope, kama huli rushwa unaogopa nini? Hupokei, hutoi, unachoogopa nini? Wape uhuru wao, kukamata kupeleka mahakamani. Hakuna kibali cha waziri mkuu, cha rais, cha wewe peleka tu. Si umemgundua huko, peleka. Sasa wengine ukisema ah, hapana, unajua hiyo kidogo italeta tabu, labda kwanza tu ndio mnalea ubovu. Na tunapokwenda itabidi chombo hiki tuone namna ya kufanyia mambo yawe mazuri zaidi.
Ingawa kila sekta ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, kipaumbele kitatolewa kwa sekta moja baada ya nyingine kulingana na unyeti wa sekta husika, kwani sekta zote haziwezi kutekelezwa kwa wakati mmoja. Pinda amewadhibitishia Watanzania kuwa ana uwezo wa kuiongoza nchi hii kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kuchangia maendeleo yaliyofanyika ndani ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete.
Kazi iliyokwisha kufanyika ni nzuri, nzuri sana kwa maoni yangu, na kwa Tanzania wanaotaka kusema ukweli watakubaliana nami kwamba ni kweli, lakini tusibweteke hata kidogo, lazima tuongeze kasi, na kama nilivyosema, chini ya mpango wa pili wa maendeleo, kasi ile tukiweza kuikitisha vizuri kwa na mipango yake mizuri, mimi naamini kabisa miaka 5 ijayo tutakuwa pazuri sana.
Mizengo Pinda amekuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4 kwa miaka 8 sasa baada ya kurithi nafasi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Edward Lowassa aliyejiuzulu. Festus Lang'o, Star TV.